Wakasonga kando, ndio malumbano yakaanza kutanda. Kwa hivyo Natembeya ako na wafuasi Trans Nzoia, naye Moses Wetangula naye ako na wafuasi Kenya mzima.
Trans Nzoia.
Hiyo ndio tofauti kwa mali hapo.
Kenya mzima. Tofauti kwa hapo. Na wewe kwa mustakabali wako, je, unaona vipi mbabe wametumia jina Tawe, inamaanisha kwamba hapana, tunakataa. Je, wewe unaona kati ya Wetangula na George Natembeya nani anaweza kuwa anachukua mahali pa msemaji wa Mulembe?
Gavana wa Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya ako na umaarufu kidogo zaidi hata maeneo magharibi, labda tu tuseme kwamba ako na uungaji mkono kaunti ya Trans Nzoia peke yake. Ukilinganisha kwamba gavana Natembeya anavyojibizana na spika wa bunge, hata juzi Matangani mahali huko Trans Nzoia, ndio, naam.
Trans Nzoia.
Natembeya, ujua kiti ya gavana inatangulia kwenda na kitambaa cha kitambaa nyekundu.
Nyekundu, eh?
Yes. Na nikisema kwamba mambo yaliyotokea huko Trans Nzoia, spika wa bunge Moses Wetangula
Wetangula.
Naam.
alionekana kutuma au tunaweza kusema kwamba alituma vijana
Vijana wake.
Vijana.
wake kwenda kurarua kile kiti ambacho kina kitambaa nyekundu cha bwana au gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
George Gavana George
George Natembeya. Naam.
Na hivyo si vyema juu kwamba sisi wote ni watu au wazalendo wa Kenya na pia wote wanatoka magharibi.
Eneo la magharibi wa Kenya. Naam.
Na je, kwa kukatiza tu, wewe unaona kama nini suluhisho itapatikana au unaona vipi?
Hapo kwa suluhisho mi naona kwamba watu hawa wawili ambao naongelea ni George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, na seneta wa bunge, spika wa bunge Bwana Moses Masika Wetangula waketi chini waweze kuzungumza, waone kwamba wao ni wasimamizi na wanatarajiwa na watu wengi maeneo ya magharibi.
Bunge, eh?
Waketi chini wasuluhishe mambo yao na kisha waone kwamba wanaweza kusongeza magharibi, eneo la magharibi mbele.
Na wewe mwana Ismail, bwana Ismail, je?
Mimi upande wangu bado naona mambo yatazidi kuendelea tu hivyo hivyo, kwa sababu hivi karibuni pia tutatarajia Oparanya pia atajitokeza, kwa sababu kila mtu anatafuta kuweza kuonekana kwamba yeye ndiye msemaji wa Luhya Nation. Na hivi sasa ukiangalia vizuri, mtazamo vizuri, unapata kwamba Oparanya vile vile pia anamezea mate kuwa msemaji wa, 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 wa Waluhya.
Msemaji wa Mulembe.
Vile vile Musalia Mudavadi pia anataka awe msemaji wa Waluhya. Ukiangalia George Natembeya ndio huyo.